Ukiota ndoto nyoka amekufa, sio kuua sasa, nyoka amekufa kwenye kitanda chako, yes, amekufa, maana yake kama wewe una mke utafiwa.
Mm. Mm. Ya unamuona tu kwenye godoro nyoka amefariki, amekufa eh. No, na mke.
Naam, utafiwa na mwanandoa mwenzako, au kama wewe una mume utafiwa na mwanandoa mwenzako.
Pana we. Ehe.
Na hivi vitu ambavyo kwamba vimeshatokeza na tuna ushahidi navyo.
Mm. Mm.
Manake watu wasidhani tu kwamba hizi ni vitu tunaropoka ropoka. Ndoto hatutoi kichwani, ni vitabu vikubwa vya wanazuoni vinavyozungumzia masala ya ndoto.
Mm. Mm. Okay.
Si kutoa kichwani tu.
Mm.
Vimetafsiriwa katika vitabu vikubwa na wao wamechukua kwa manabii mbalimbali.
Ndio.
Mzee Yakubu aliota ndoto kuhusu Yusuf aliota ndoto kuhusu kukua kwake, lakini mzee Yakubu akamtabiria kwamba mwambia wewe utakuwa ni mtu mkubwa baadaye, na kweli ikawa hivyo.
Mm. Mm. Na usiambie ndugu zako.
Na usiwaambie ndugu zako.
Mm.
Nabii Ibrahimu alioteshwa ndoto ya kumchinja mwanawe Ismail, ile ndoto ikajirudia rudia.
Mm. Mm. Mm.
Mungu anamwambia fanya hicho kitu, ikajirudia rudia. Na hii tunamwambia mtu ambaye kwamba anaota ndoto inayojirudia rudia.
Mm. Jarudia.
Inayojirudia rudia.
Unakuta ndoto moja wiki nzima. Mm.
Naam, si ndoto ya kuidharau, si ndoto ya kuidharau. Na sio wa kwanza wewe.
Mm.
Ni Nabii Ibrahim aliota ndoto ilikuwa inajirudia rudia. Kumbe kuna kitu ambacho Mungu anamwambia akifanye na akakifanya.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ukiota ndoto inajirudia rudia, si ndoto ya kuidharau. Hujui maana yake, wewe tupigie simu, tutakufahamisha maana yake, na kama kuna tahadhari uweze kuzifanya.
Mm.
Maanake kuna ndoto nyingine Mungu anakufahamisha ufanye tahadhari, fanya maombi, pengine kuna kitu kinataka kukipata ili kukuepuke, ama pengine kuna jambo zuri linakuja ili sasa ndoto yako itimie. Maana kuna watu wengi wanaota mambo mazuri yanakuja, lakini baadaye hawayapati.
Mm.
Na tushazungumza hapa kwa nini baadhi ya ndoto hazitimii.
Mm. Mm.
Vitu kama hivyo. Umetabiriwa jambo zuri, ushaanza kupata nuru, mshirikina hapo hapo anaweza akaingia kati akaharibu.
Mm.
Kwa hiyo ukiota ndoto na rudia rudia, tupigie simu ama fika katika ofisi zetu, insha Allah tutakwambia maana yake, na kama kuna tahadhari, kama kuna dua utafanyiwa insha Allah, na mambo yakae sawa sawa.
Akaribu kabisa. Ndio.